Na mtazamaji wa Kidanistars, taarifa mpya kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF ni kuhusu kikao cha uendeshaji na usimamizi wa ligi kilichokaa Februari 10, 2020 kimeelekeza Secretariat kufuatilia viongozi wa virabu na makocha ambao hivi karibuni wamekuwa wakishutumu na kutoa matamshi yenye kukashifu na kudhalilisha viongozi, chapa au brandi ya ligi na taasisi kwa ujumla kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kwa vipindi tofauti tofauti. Viongozi na makocha waliobainika ni wafuatao: kocha wa klabu ya Namungo FC Hitimana kwenye mchezo wa Simba Sports Club na Namungo FC, kocha wa klabu ya Young Africans Luc Eymael kwenye mchezo wa Yanga Sports Club na Lipuli, msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara na mhamasishaji wa Young Africans Anthonio Nugaz. Kutokana na matamshi hayo, wanapelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Lakini pia taarifa nyingine inamuhusu kocha wa Simba Sven Vandenbroeck amepewa onyo kali kwa kosa la kugoma kuwafungulia mlango mwamuzi na kamishna wa mchezo wakati wa ukaguzi wa timu katika mechi hiyo iliyochezwa Februari 1, 2020 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 41 kifungu cha 13 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Maamuzi ya kikao cha uendeshaji na usimamizi wa ligi kilichokaa Februari 10, 2020 imetoa adhabu hiyo. Lakini klabu ya Polisi Tanzania imepigwa faini ya kiasi cha shilingi milioni 1,500,000 kwa kosa la kutumia mlango usio rasmi wa kuingia uwanjani katika mechi iliyochezwa Februari 4, 2020 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 14 kifungu cha 14 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mchezaji wa klabu ya Azam FC Agrey Morris amepigwa faini ya kiasi cha shilingi 200,000 kwa kosa la kugoma kuongea na waandishi wa habari mara baada ya mchezo kumalizika katika mechi iliyochezwa Februari 5, 2020 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 38 kifungu cha 18 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Lakini adhabu nyingine ni mwamuzi Abubakar Mturo amefungiwa miezi 3 kwa kosa la kushindwa kumudu mchezo katika mechi iliyochezwa Februari 5, 2020 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo wa Young Africans dhidi ya Lipuli. Adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni namba 39 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa waamuzi. Na hizo ndio adhabu zilizotolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF baada ya kikao cha kamati ya ligi kukaa tarehe 10 mwezi huu hapa wa pili. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.